Mungu ndio yuko upande wetu. Yaani unajua kabisa huyu bwana timu Mungu. Hebu imagine Kristo, hebu imagine unajua kabisa hawa jamaa ni timu Mungu. Yaani hawa ni timu Mungu. Alafu unawezaje kushindana na watu ambao ni timu Mungu? Yaani maana yake ni kwamba kila kitu kwao wao ndio master. Hawa ni timu Mungu. Sasa nasema hivi sisi tukiwa timu Mungu, timu gani inaweza kuja kinyume chetu, ikazungumza kinyume chetu? Hakuna. Kwa nini? Anaendelea anasema hivi, yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Atakosaje kutupa kila kitu? Hawezi kukosa. Anaendelea mstari wa 30 anasema, ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Nani? Hivi Mungu ndio amesema kuanzia leo watoto wangu wote nimewapa kinga, hawatashtakiwa na chochote cha kimbingu. Ndivyo alivyosema. Ni nani atakayekuja sasa anaanza kupingana na shauri la Mungu? Nani atakayepinga shauri la Mungu linalosema kwamba ni nani atakayewashtaki watoto wa Mungu?